Karibu mtazamaji. Hiki ni kipindi kinachoangazia miradi ya kimkakati ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa niaba ya Taasisi ya Afisi ya Rais, Ufuatiliaji na Usimamizi wa Utendaji Serikalini PDB, kwa udhamini wa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar ZURA, pamoja na Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ. Mimi ni Ramadhani Singano.
Ni nafuu na ni salama. Ni rahisi na isiyo na utapeli. Ni PBZ Wakala. Ni kidole chako tu. Sasa PBZ Bank inakuwezesha kutoa pesa kupitia PBZ Wakala kwa urahisi. Ni kidole chako ndicho kinachokuwezesha kupata huduma hii pasi na ulazima wa ATM card. PBZ Wakala wameenea kila kona. Tembelea tawi lililo karibu nawe ukiwa na kitambulisho kati ya kitambulisho cha NIDA, Mzanzibari mkazi, leseni ya udereva au pasipoti ya kusafiria kwa ajili ya usajili wa alama za vidole. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Tangu enzi na enzi, Zanzibar imekuwa ikijishughulisha na shughuli za kiuchumi za baharini ndani na nje ya nchi na kuifanya Zanzibar itegemee bahari kwa maendeleo ya kiuchumi na kijamii kwa takriban asilimia 98. Shughuli hizi za bluu zinachangia karibu asilimia 29 ya pato la Zanzibar na zinaajiri takriban theluthi moja ya idadi ya watu nchini. Uchumi wa bluu. Neno hili kwa sasa si jipya tena masikioni mwa watu, kwa kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imejumuisha dhana hii rasmi kama sehemu ya kipaumbele katika maendeleo ya taifa. Hivyo azma imeakisiwa kikamilifu katika Dira 2050 ya maendeleo ya Zanzibar, dira ambayo ina lengo kuu la kuinua Zanzibar kiuchumi na kijamii ili kufikia hadhi ya uchumi wa kati ifikapo mwaka 2050. Hii inaendana na lengo la maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa nambari 14 na lengo 6 la ajenda ya mwaka 2063 ya Umoja wa Afrika, ambayo inasisitiza matumizi endelevu ya bahari, pwani na rasilimali za baharini kwa ajili ya maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Serikali ya awamu ya 8 chini ya Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, imeweka mikakati madhubuti katika kuhakikisha serikali inatoa fursa zinazotokana na uchumi wa bluu pamoja na mipango ya maendeleo ya uchumi yenye lengo la kupunguza umaskini na kutengeneza ajira kwa wananchi. Kwa kuwa serikali ya awamu ya 8 inazingatia sana maendeleo endelevu ya watu wa Zanzibar, imewezesha wananchi wanaojishughulisha na ulimaji pamoja na ufugaji wa shughuli za uchumi wa bluu kwa kuwapa vifaranga vya majongoo bahari ili wananchi hao wapate kujiajiri na waongeze fursa za kiuchumi kupitia sekta hii ya uchumi wa bluu. Huu ni mpango wa kipekee unaoleta fursa kubwa kwa watu wa Zanzibar. Vifaranga hivi vinatoa njia ya kuanzisha ufugaji wa majongoo bahari ambao unaweza kusaidia katika kuongeza kipato cha kaya na kupunguza umaskini.
Tumevitoa vifaranga hivi bure na tutatoa nyavu bure, tutatoa na usaidizi wa mashamba ya wananchi kupokea vifaranga bure. Lengo lake ni kumsaidia mkulima mdogo aweze kulima vizuri, kufuga ili avune na mwisho wa siku thamani ya kile ambacho anakifanya kionekane. Lakini mbali na hiyo, tumewahakikishia hapa pia uwepo wa soko wa majongoo bahari haya ambayo leo anaenda kukabidhiwa, ikiwa ni banchi ya kwanza kwa ajili ya ufugaji. Najua hapa katikati kutajitokeza wimbi la wafanyabiashara kutaka kuhodhi na kununua pengine hivi vifaranga kwa sababu wanaona sasa vipo. Lakini lengo langu nasema tena na naendelea kulisisitiza, nitahakikisha walengwa ndio wanufaika wa namba moja, ambao ni wananchi wanyonge na maskini wa chini kabisa ambao wako tayari kwa ajili ya kufuga. Lakini la pili, nimesema pia tutokane na ule utaratibu wa kuwapa wananchi vifaranga vichache wafuge tukitarajia matokeo makubwa. Sasa nimeagiza kama shamba linapokea vifaranga milioni 1, lipewe milioni 1, Mashamba haya tunayotengeneza yanapokea kati ya 1200 mpaka 1500. Kwa ndio idadi ya vifaranga ambayo nataka itolewe na ipewe hawa wananchi. Lengo langu ni nini? Lengo ni kwamba wafuge kwa nafasi kubwa na wazalishe ama wakuze kwa nafasi kubwa, mwisho wa siku wapate ile tija iliyokusudiwa. Soko ndio kipaumbele changu, kwa sababu hizi jitihada zote tunazozifanya pasi na kuwatengenezea soko la uhakika tutakuwa hatuna tulichokifanya. Kwa cha kwanza nimehakikisha soko la Majongoo Bahari lipo, na hao wenzetu wa Afrivision wenyewe nao ni wafanya biashara kwa upande mwingine. Tumezungumza nao kwa wakati ambapo vifaranga hivi vitakuwa tayari kuvunwa, kama soko, bei ya soko itakuwa kilo shilingi 5,000. Tumeongea nao na tumewashauri wanunue mara mbili ya bei ya sokoni, kwa maana kama vitakuwa bei ya soko 5,000, wao wako tayari sasa kununua hata kwa 8,000 au 10,000. Kwa hiyo utaona namna gani sasa tumewahakikishia wananchi soko, lakini si tu soko, soko kubwa ambalo litakuwa lina tija kubwa kutokana na jitihada wanazoweza kuzifanya. Na nimetoa agizo kwao, agizo langu nafikiri namba 6 au namba 7, sitapenda kusikia wananchi hawa wanaenda kuhadaliwa na mapapasi wa nje wakati serikali imeshawahakikishia soko. Nimeiagiza pia wizara kufanya ufuatiliaji wa mara kwa mara ili kubaini vifaranga vimekuwa kwa kiwango gani na muda gani vinatakiwa kuvunwe ili vivunwe na viuzwe katika soko la uhakika salama ambalo pia lina fedha nyingi kuliko masoko mengine.
Katika kufikia huko vile vile kama taasisi tukaona hebu kwanza tufanye utafiti in species kufahamu, kwa sababu majongoo haya ya bahari tunafuga au tunalima across Zanzibar, Unguja na Pemba. Tukataka kujua, je, are they the same species? Isije kuwa wananchi wanachanganya hapa. Kwa tumefanya analysis mpaka kufika level ya molecular analysis. Sasa tukachukua biopsy, yani vinyama vya baadhi ya majongoo, tukaenda kuifanya maabara usarifu kuangalia are they same species or not, ili kuja kuondosha huo utata baadaye. Inapotokezea kisayansi tutasema hapana, sisi tunafanya jongoo huyu na ushahidi ni huu. Kwa hiyo tumegundua kwamba of course tunavyovilima vote around jongoo letu, tunalima jongoo wa species ya aina moja ambao mradi huu of course research hii tulikuwa supported na wenzetu wa IFAD kufanya. Kwa ni species aina moja ambayo again narejea sio katika zile ambazo zimekuwa listed katika zile red list ya kuto kufanywa trading, kwa sababu duniani kuna kitu tunakiita CITES. Yani CITES ni mkataba ambao nchi umeingia. Tanzania pia ni signatory ya mkataba huo, kuto kufanya biashara kwa baadhi ya species, international trading, tazungumzia trade ya kimataifa. CITES kiurefu chake ni Convention of International Trade for Endangered Species. Kwa hiyo kuto kufanya biashara ya kimataifa kwa species ambazo zimekatazwa zifanye biashara. Na tunakwenda huko dunia imeona, kwa sababu kuna baadhi ya species ziko extinct, zinapotea duniani sasa. Tukiendelea kuzitrade maana yake zitaondoka. Kwa hiyo wakasema hapana, baadhi ya species tuzuie. Kwa hiyo kuna list maalum imewekwa. Kwa hiyo tukaona tufanye assessment kujua kwa je, kama nchi tuko salama. Kwa hilo utafiti wetu ambao tumekwenda mpaka katika level ya molecular analysis kufanya DNA testing ili tusije tuka mix baadhi ya vitu. Tunayo species ambayo tunaweza kuifanyia kazi vizuri, ndio hii ambayo hatchery inazalisha. Baada ya kugawa vifaranga hatchery kwa mwongozo wa Mheshimiwa Rais, tumepewa agizo kupitia kwa Mheshimiwa Waziri wetu, waliopewa vifaranga lazima tuwapitie kila wakati kujua, je, vifaranga vyao vinaendeleaje, vinakuwa au havikui. Hii ni kazi yetu kama watafiti, na timu inakwenda kila baada ya wiki mbili tuna survey kuangalia ukuaji wa vifaranga vyetu ukoje. Lakini katika kufanya hilo haijatuzuia bado kuendelea na utafiti wetu kujua maeneo gani ambayo ni mazuri zaidi, kwa sababu jongoo bahari ni filter feeder tunamuita kwa lugha ya kitaalamu. Ulaji wake anakula tope, zinapita katika mdomo wake, zinatoka katika eneo lake la kinyesi. Kwa hiyo zinakuwa zinapita, zikipita ndani ya tope zile kuna nutrients, kuna hizo virutubisho, anafyonza fyonza vile ndo anaweza kuishi. Ni ukulima mmoja rahisi sana, huna haja ya kumtilia chakula, lakini umweke sehemu ambayo hizo nutrients zinapatikana. Sawa? Kwa hiyo lazima ufanye assessment kujua udongo pale unaenda kumweka jongoo bahari, udongo wake una content ya nutrients zipi ambazo huyu ataweza kula.
Uchumi wa buluu unarejelea matumizi endelevu ya rasilimali za baharini kwa ajili ya kuboresha maisha ya jamii na kuhifadhi mazingira. Katika muktadha wa Zanzibar, uchumi huu unajumuisha sekta kama vile uvuvi, ufugaji wa majongoo baharini, ulimaji wa mwani, utalii baharini na biashara nyingine zinazohusiana na bahari. Kuimarisha uchumi wa buluu kunasaidia kuleta maendeleo endelevu ambayo yanategemea rasilimali za baharini Bila kuathiri mazingira. Serikali ya awamu ya 8 imeshirikiana na kampuni ya Zanzibar Marine Hatchery iliyopo Betras mjini Unguja, ambayo ina shughuli mbalimbali ikiwemo kuzalisha majongoo bahari, kuyalea wanapokuwa wachanga na kutengeneza chakula maalum kwa ajili ya majongoo hayo. Lengo likiwa ni lile lile la kukuza sekta hii ya uchumi wa buluu, ambapo hadi sasa sehemu hiyo imeshalea zaidi ya majongoo milioni 50.
Hapa tumeandaa majongoo wetu kwa ajili ya kuwafanyia spawning. Naweza kuchagua wa kiume na wa kike. Sasa vipi naweza kujua huyu ni wa kiume na huyu ni wa kike? Kwa sababu hawa ni the same, inamaanisha wanafanana. Kwa kuangalia kwa macho huwezi kujua kwamba huyu ni wa kiume wala huyu ni wa kike. Hatua ya kwanza kabisa kuweza kuwajua huyu ni wa kiume au wa kike, jongoo ana sehemu kuu mbili. Ana sehemu ya kwanza ambayo ni sehemu ya kupumulia, anatoa pumzi na anavuta pumzi, na sehemu ya pili ambayo ni ya kutoa uchafu, inamaanisha ule uchafu wake anatolea huku. Kwa hiyo unaangalia kama mtaalamu, unaangalia sehemu kuu sehemu ya kuweza kujua kwamba naweza nikamchoma sindano, naweza nikatoa zile kama maji, kuna maji maji ukimchoma kuna maji maji yanatoka. Kwa yale maji maji ndio unayachukua, unaenda kwenye vipimo ambayo ni microscope yako uliyoiweka pale, unaenda kuyaweka pale na kuweza kuyatizama. Ikiwa jongoo wa kiume kuna mistari meusi inapita. Kwa hiyo kuna michirizi ya mistari meusi hivi unaiona. Na kama akiwa ni jongoo wa kike kuna mayai madogo madogo sana, yani vinatengeneza kama viguloli vingi sana pale katikati, unaweza kuviona. Na nitajua vipi hawa viumbe ni hai? Unakuwa unaona wana survive, unamaanisha wanatembea tembea, yanatanuka na yanajikunja na kutanuka. Hiyo ndo hatua ya mwanzo kabisa katika uzalishaji.
Hichi chumba mnachokiona ni chumba cha larvae room. Chumba hichi cha larvae room ni chumba ambacho kinatumika katika uleaji wa vifaranga katika stage ya larvae. Kazi kubwa ambayo chumba hichi cha larvae room inafanya ni kwamba sisi tunalea majongoo bahari katika stage ambayo majongoo hao hawawezi kuonekana kwa macho. Baada tu ya kufanya spawning pale ambapo ni wale wazazi wanazalishwa, kinachopatikana huwa ni embryo. Baada ya siku moja mbili, embryo wale huwa wanabadilika na kuwa larvae. Sasa baada ya hapo wanatakiwa waje wawekwe katika chumba hiki hapa ambacho tupo. Katika stage hii ya uleaji wa majongoo bahari ambapo huwezi kuwaona kwa macho, sisi kama Zanzibar Marine Hatchery tumeshalea zaidi ya majongoo milioni 50 ambao hao sasa wameweza kutoka katika chumba hiki cha larvae room na kuweza kwenda katika chumba cha post larvae. Wakija huku sasa, wakiwa katika ile stage ya mwisho ya pentacula, ni stage ambayo sasa wanakuwa tayari wana uwezo wa kusettle na kujiattach katika surface. Kwa hiyo humu tumeweka hizi tanki special kwa ajili ya wao kuweza kujiattach. Hao wote ambao wanaonekana humo ndani, au sasa ndio majongoo bahari ambao wako tayari kwenda katika nursery stage ambayo huko ndo wanapoenda kukua zaidi.
Ni mtaalamu wa uzalishaji wa chakula kwa ajili ya vifaranga vya majongoo bahari. Kwa hiyo humu ndani ya chumba ni chumba ama ndio sehemu mahususi kwa ajili ya uzalishaji wa chakula hicho. Kitaalamu chumba hichi tunakiita micro algae production. Na hizi mnazoziona ndio hizo micro algae zenyewe. Ukweli hizi sio ndoo za juice, na kama ni juice basi ndio, lakini sio kwa ajili ya binadamu, ni kwa ajili ya vifaranga ambao vinaendelea kuzalishwa. Tunazalisha chakula kwa ajili ya kulishia vifaranga vya majongoo bahari kwa sasa, lakini pia chakula hichi kinaweza kutumika kulishia vifaranga vingine vya viumbe hai vinavyotarajiwa kuzalishwa katika eneo la hatchery. Mnachokiona mbele yenu ni chakula kwa ajili ya kulishia vifaranga hivyo vya majongoo bahari. Kipo katika hatua tofauti tofauti za ukuaji, lakini pia viko vya aina tofauti tofauti kama ambavyo mnaviona ikiwa utaangalia kwa umakini katika hizi sehemu zake za kuwekea chakula chenyewe. Humu ndani mna hatua kubwa tatu za uzalishaji wa chakula hicho mpaka kufikia katika ile stage ya kuweza kwenda kuwalisha vifaranga. Hapa nyuma yangu kuna hatua ya awali ambayo kitaalamu tunaiita mother culture stage. Hii ndio tunayoanza nayo. Hii ni stage muhimu sana kwa sababu ndio stage ya mwanzo ya chakula, lakini pia ndio stage ambayo chakula chake kiko na usafi wa hali ya juu, hakina chochote ambacho kinaweza kikawa labda ni uchafu wa aina yoyote ile. Lakini stage hii huwezi kuchukua kuweza kulishia kutokana na ujazo wake kama tunavyouona ni mdogo. Kimaliza hapo, tunaingia katika stage ya pili ambayo tunaiita kitaalamu Erlenmeyer stage. Kama tunavyoiona sana sana ina ujazo wa lita 2.
Lakini hii hatuwezi pia kulishia kutokana na ujazo wake ni mdogo, kwa sababu sisi tunazalisha vifaranga vingi, tunahitaji kiwango kingi cha hichi chakula kuweza kuwalisha vifaranga vyetu waweze kushiba na kuweza kukua. Lakini tukiangalia stage ya tatu ambayo ndio stage ya kumalizia kwa humu ndani, tunakuta kuna hii stage ya bucket stage. Kwa sisi tunatumia ndoo, kwa hiyo tutaiita ni bucket stage, lakini ukienda kwengine wanatumia vifaa vingine vinaitwa carboil, kwa hiyo wataita carboil stage. Kwa katika hatua hii sisi ndio tunachukua chakula chetu na kuweza kwenda kuwalisha vifaranga wetu.
Hapa niko kwenye process ya ulishaji ambapo vifaranga vyetu vya majongoo bahari kama wanyama wengine walivyo vifaranga vyao, kwamba katika hali ya kwanza ya ukuaji hii wanahitaji usalama sana, hususan kwenye process ya chakula, chakula chao kiwe safi sana. Kwa hiyo hapa nilipo na hii chujio maalum kina tundu nyembamba sana ambazo hii chakula chao nikipitisha hivi kwamba kinachuja vyote vilivyokuwa havitakiwi, inapita tunachokitaka tu, chakula tu ndo kinapita hapa. Kwa hiyo nipo nachuja kiwango nitakachokihitaji, kitakachowaridhisha kwa siku ya leo, tunawalisha. Tunawalisha kwa chakula hichi kwa sababu hao kama vifaranga ambao havionekani hata kwa macho havionekani. Kwa hiyo midomo yao itakuwa midogo sana. Kwa maana hiyo ukija kuwapa hivi vyakula vya kawaida, mfano mchanga tu, ukawatilia mchanga hawezi kula, au sagata, kuna mwani maalum tunakuwa tunausaga pia ule chembe zake kubwa. Lakini hizi algae inakuwa ndogo sana. Kwa hiyo tukienda kuwalisha mle ndani kwenye tanki zao inakuwa rahisi kutia mdomoni kwa sababu zinapenya kiurahisi. Na ndio maana tunatumia hizi sieve maalum zenye tundu ndogo sana ili ule uchafu ule ulikuwa hautakiwi ambao hawezi kula hauingii. Hichi ndo chumba chenye vifaranga hao wa stage ya mwanzo ambapo chakula chao ndo hichi. Na muda huu inabidi chakula ambacho kishachujwa tayari ndo tunawalisha. Na kwa sasa tenki hizi ndogo kwa mujibu wa ukuaji wa algae zetu tumepanga kiwango kiwe lita 6 kila tenki. Kwa hiyo sasa hivi kuna tenki tatu, kwa hiyo tunalisha tatu tatu sita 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 na kuwa ishakamilika. Na pia chumba hichi kimewekwa nyuzi joto nyingi, yani chumba hichi kiwe na joto maalum. Tumeweka AC pale, unaweza mkaiona AC maalum kwa chumba hichi kinafungwa, yani usiku mzima kuwe na joto, hali isibadilike, iwe constant kwa ajili ya ukuaji mzuri wa hawa watoto wetu.
Serikali ya awamu ya 8 inatoa mchango wa moja kwa moja kwa manufaa ya wananchi wake. Ugawaji wa majongoo bahari unaowezesha wananchi kuwa na chanzo cha kipato, na pia unatoa fursa kwa wanafunzi kuja kuchukua ujuzi na kuendeleza juhudi hizi.
Kwanza tunamshukuru waziri ambaye alitoa ruhusa hii ya kutuletea mambo haya vitango bahari, mbegu. Pamoja tunawashukuru na huu mradi ambao ulitengeneza hivi vizalio na kuweza kuwaza jinsi gani ya kusaidia wazee wetu kama sisi au wananchi wetu. Kwa hivyo tumefaidika, hatujui haya yote, tunahangaika tu. Lakini mradi huu unaona umesimama vizuri na utatusaidia. Tumeyaimarisha kwa sababu palikuwa hapana majani hapa. Palikuwa peupe tulipoanza, lakini baada ya kuweka hizi block zetu hizi, majani yameota, visamaki vidogo vidogo vimekuja na mambo mengine mengi ya wadudu wa samaki wamezaliana hapa. Na yamechukua majani haya yameanza kuenda huku, yameenda mashariki na magharibi huku. Kwa hivyo hilo pia tunashukuru. La pia tunaomba kwamba watusaidie kuhusiana na shughuli ambazo hizi za ujenzi. Ujenzi wetu una taabu kidogo, tunahangaika na sehemu block kubwa kidogo, waya na vifaa mbalimbali vya kutengenezea. Hivyo na waziri angetusaidia. Kwa hivyo na hao wengine tuwashawishi waweze kuambia watoto wao waweze kuja kuangalia, kuona hichi kitu ni kikubwa na kizuri na ni ajira tosha kwa vijana.
Tumepata msaada wa kupewa vitako bahari hivi kama wiki 3 hivi za nyuma, na tumekuja tumefanya shamba kama walivyotufahamisha, nyavu hizo tumeshona, tumeweka, Na tukaja kuvitia vifaranga. Sasa hivi sisi tushakuwa watu wazima, tunataka vijana washiriki katika wanawake na wanaume kupanda hivi vitango bahari, lakini isipokuwa hata sisi tunataka baada ya mashamba haya tuongoze mengine, lakini wizi. Na halafu pia tulikuwa tunaomba tupewe hizo sehemu kama zile za visiwa kule tunakovua, ziko sehemu zile za kufuga ili tupewe tufugie kule. Hatukukataliwa na waziri juzi alipotaka kutupa vifaranga, alitufahamisha tuchague sehemu yoyote ya kufuga ili tukafuge kule kwenye hiyo bahari kuu.
Ututizame wanawake, uchumi wa buluu, na hatutaki tuishie kwenye majongoo. Tunataka tufuge kaa, samaki, pweza, makome, chaza. Huo ndio uchumi wa buluu.
Tumeweza kuingia katika ramani sio ya kuzalisha majongoo tu kwa hapa Zanzibar, lakini ni ramani ya Afrika. Naweza kusema labda sisi tunaweza tukawa ni nchi ya pili tu au ya tatu kwa Afrika nzima kuweza kulifanya hili zoezi kutokea mwanzo katika hii hatari mpaka tukaweza kupata vifaranga kwa kiasi ambacho tumeweza kupata kwa zoezi la leo na kwa zile projection ambazo zipo kwenye kutoa vifaranga huko mbele. Kwa hivyo sera ya ufugaji na ukulima wa mazao ya baharini ni katika sera kubwa sana za uchumi wa buluu, na wizara iko katika jitihada kubwa mbalimbali za kuweza kuhakikisha kwamba sera hii inashika kasi.
Na ndo haya kama tunavyoona, kweli ni neema tupu hii. Kama leo tunavyoona kwamba majongoo bahari mpaka amepewa bure wananchi, hii hakika hii ni neema tosha.
Lengo langu litafanikiwa kwa sababu mimi nasomea kitu ambacho hichi leo tulichoona hapa, na nimeona kama kuna fursa tofauti ambazo tunaweza tukajikita nazo. Unaweza ukajiajiri mwenyewe kwa kupitia ufugaji au kwa kupitia sekta ya utalii, na pia unaweza ukawa employed sehemu yoyote, kwa sababu huko sasa ndo tunakoelekea na ni vizuri zaidi, na nimepata at least kuona mwelekeo na achievements ya wapi naelekea.
Kwa kweli huu ni mfano mzuri wa jinsi serikali inaweza kuunga mkono maendeleo ya kiuchumi kupitia rasilimali za baharini. Hivyo, sera ya uchumi wa buluu Zanzibar inatoa fursa nyingi kwa wananchi, hasa kwa kupitia mpango wa ugawaji wa vifaranga vya majongoo bahari. Huu ni mkakati wa wazi wa serikali wa kupunguza umaskini, kuimarisha ajira na kukuza uchumi wa buluu. Kwa kuzingatia umuhimu wa rasilimali za bahari, Zanzibar inaweza kuendelea kufanya maendeleo endelevu na kufikia malengo yake ya kiuchumi na kijamii. Ni wajibu kwa kila mmoja wetu kutoka ngazi ya serikali hadi kwa wananchi kushirikiana katika kuhakikisha rasilimali hizi zinaendelea kutumika kwa njia endelevu na zenye faida kwa vizazi vijavyo. Dkt. Mwinyi na miradi ya kimkakati visiwani Zanzibar.
Ni nafuu na ni salama. Ni rahisi na isiyo na utapeli. Ni PBZ Wakala. Ni kidole chako tu. Sasa PBZ Bank inakuwezesha kutoa pesa kupitia PBZ Wakala kwa urahisi. Ni kidole chako ndicho kinachokuwezesha kupata huduma hii pasi na ulazima wa ATM card. PBZ Wakala wameenea kila kona. Tembelea tawi lililo karibu nawe ukiwa na kitambulisho kati ya kitambulisho cha NIDA, Mzanzibari mkazi, leseni ya udereva au pasipoti ya kusafiria kwa ajili ya usajili wa alama za vidole. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Hiki ni kipindi kinachoangazia miradi ya kimkakati ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa niaba ya Taasisi ya Afisi ya Rais, Ufuatiliaji na Usimamizi wa Utendaji Serikalini, PDB, kwa udhamini wa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar, ZURA, pamoja na Benki ya Watu wa Zanzibar, PBZ. Mimi ni Ramadhani Singano.